Kuna kipindi mwanadada mmoja maarufu kabisa, kwa wengine ni mwanamama, Bahati Bukuku, alikuwa na nyimbo yake bora kabisa na nzuri sana kwenye na ambayo hii aliiachia kwenye moja ya albamu zake pendwa kabisa. Alisema ni albamu yake ya mwanzo kabisa ile ambayo ilikuwa inaitwa Songa Mbele, ile nyimbo. Anasema siku zote walimwengu bwana, yeye aliimba, mimi nitazungumza kile alichokiimba. Alisema unapoianza safari yako yoyote ile katika maisha, watu watakutia sana moyo na kukupa nguvu, pambana, fanya hivi, na ushauri mwingi sana utaupokea. Lakini unapoonyesha mafanikio juu ya jambo hilo ambalo ulikuwa unaliendea, vikwazo vinaanza kuinuka, wakosoaji wanaanza kuwa wengi, watu wa kukuonya, lakini chuki pia zinaweza zikaibuka. Sasa hiki ndicho kinachomkuta Harmonize kwa sasa. Amepambana vita vingi sana na amepitia maeneo mengi. Kiukweli ni miongoni mwa watu ambao wanaweza kawa na la kuzungumza kulingana na maisha yao, namna alivyokuwa, mambo ambayo ameyapitia katika maisha yake ni vitu vingi sana. Sasa licha ya kupitia mambo mengi katika kipindi hiki cha hivi karibuni, bado pia amekuja kuachia wimbo ambao wengi wameupokea vizuri, lakini kama kawaida hawakosekani wengine. Madebe Lidai tunamfahamu sana. Madebe ni moja kati ya watu ambao ni maarufu katika tasnia ya uigizaji, lakini pia ni mtu mwenye misemo sana, anaandika pia vile vile, na alikuwa na kashfa pia yeye mwenyewe ya unyanyasaji ya mke wake pamoja na watoto na mambo kadha wa kadha, alitrend sana. Sasa baada ya mwanamke na nusu ambao ni nyimbo inaitwa na nusu, nyimbo ambayo Harmonize ameiachia hivi karibuni, basi Madebe aliamua kusimama na kuzungumza kumwambia Harmonize. Amemvaa, hajataka kuzunguka zunguka Madebe, ameenda direct.
Live kabisa.
Kwanza amemtag na hii imejulikana ama imeonekana kabisa kama ni sehemu ya promotion, lakini ndani yake kuna maswali mazito. Mimi naomba nisome kile alichokiandika kwa sababu yeye ndiye aliyeandika. Akasema hivi: mdogo wangu Harmonize, nimeusikiliza huu wimbo mara 10 ili nijue target, nijue target. Nikajua hujamjua mwanamke ni yupi, lakini nimegundua kwamba umemjua mwanamke. Anasema mdogo wangu Harmonize, nimeusikiliza huu wimbo mara 10 ili nijue target. Nikajua hujamjua mwanamke ni yupi, lakini nimegundua kwamba unamjua mwanamke. Mdogo wangu, ndani ya chipu tu kuna mengi yamejifunga kwa nyasi zenye uwezo wa kuchungulia, lakini umeyaona na kuwanadi hadharani. Umewataja wanawake sio wasichana, ila kuna kaswali kidogo nimejiuliza juu ya muziki wako huu. Hivi kiwiliwili ni kuanzia shingoni kuja chini au kuanzia kiunoni kuja juu? Akaweka alama ya kucheka. Afa akasema hivyo, kipo cha kukuambia mdogo wangu, kama kuna eneo unaona naweza kukusaidia njoo DM. Kumbe mwanamke ni mtu na nusu, nikikutana naye nitamuuliza nusu yake. Akaweka hivyo. So ni swali ambalo limeenda moja kwa moja kwa Harmonize. Kwanza ametaka kujua kuhusu kiwiliwili. Hiki ni neno ambalo amelitoa Harmonize kwenye verse yake, na ni moja kati ya kitu ambacho of course amekizungumza kwenye ile verse ya kwanza ya Harmonize. Lakini cha pili amesema kama anaona kuna sehemu ambayo yeye Madebe anaweza kumsaidia basi amtafute. Sasa swali ni je, amtafute kwenye kurekebisha kipi sasa, kwa sababu wimbo tayari umeshatoka, labda kinachosubiriwa ni video. Lakini kingine amesema kumbe mwanamke ni mtu na nusu, nikikutana naye nitamuuliza hiyo nusu iko wapi. Pia ni challenging question, ni issue ambayo inaleta challenge kidogo kwamba sawa, mmesema ni mtu na nusu, sasa mimi nikikutana naye nitataka kufahamu, nitataka kujua hiyo nusu nyingine iko wapi. Ni swali ambalo ameliuliza. Sasa ukija kwenye comments pale pale kwa Madebe na wengine pia na wao wamemuonyesha Madebe ni kitu gani atakachokifanya. Huyu mmoja akasema yeye ndo anazidiwa upeo na mwanamke na sio sisi wengine, eti mtu na nusu, akaweka alama ya kusikitika. Mwingine akasema kama mwanaume ni kichwa, basi mwili uliobaki wote ni mwanamke, na kichwa kipo juu, mwili upo chini, kwa hiyo kichwa kimeshikiliwa na mwili. Afu akasemaje? Kwa hiyo mwili una uwezo wa kukiachia kichwa kikadondoka. Mwingine akasema mwanetu tageti yake ipo kwenye siasa, nyie mnawaza mambo mengine kabisa, tulieni, uchaguzi waja. Mwingine anasema mbona mtu kama Magunia alilipa asipenye hii nchi na ana akili sana yule mjinga. Sijui ameandika nini. Mwingine akasema kaka, umeichambua vizuri sana, kuna mahali hajafika kimawazo kuhusu mwanamke.
Mwingine akasema mimi sio mtu na nusu, ni mwanamke huyo. Hamo, mimi nitoe huko, mimi ni mtu ila sio kamili wala sio nusu. Mwingine akasema Nabii Mswahili, naona madogo wanataka kuingia kwenye anga zako. Mwingine akasema sema visa vyako usiviingize kwenye huu wimbo, acha kuingiza visa vyako binafsi na kwenye wimbo. Mwingine anasema ngoma kali Madebe Lidai anatafuta kiki tu, si tunamuona mshangingi tu, hakuna kumdm, ana dash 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 kabisa, kaweka tusi zito sana pale. Mwingine anasema nami nitakuwa wa kwanza kuuliza ni ipi nusu yake, halafu ikiwa mwanamke ni mtu binadamu atakuwa ni nani? Mambo mengi sana. Mwingine anasema mimi kwa maoni yangu, kusema ukweli, mimi naona ukweli usemwe tu, maana naona naweza nikaongea hatua kwa hatua na bakini bado mkaniona sina maana. Kiukweli Harmonize amezungumza ukweli, hata kama hatutomuelewa leo, kadri siku zinavyozidi kwenda tutamuelewa. Mwingine anasema mwanamke ni mtu na nusu kweli, acha kabisa kuzungumzia maana acha kabisa kumzungumzia mpaka mmewazaa, kompeni maua yake. Mwanamke ni kiumbe jasiri anayeweza kutelekeza familia, lakini anasema mwanaume anaweza kutelekeza familia, lakini mwanamke akasimama na watoto wakakua na wakawa wakubwa. Konde katisha vibaya mno. Sasa naomba nimalize na hii, anasema Madebe, kabla hujamfunza Harmonize na wewe una jambo la kujifunza. Jifunze namna ya kumtunza mwanamke na kumpa heshima anayostahili. Umekuwa ni mtu ambaye kwa namna moja ama nyingine umekuwa I say, ni jambo ambalo kiuhalisia kweli limekuwa ni zito sana ambalo amelizungumza Madebe. Lakini pia kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram pia ameendelea na kuzungumza mambo mengine kadha wa kadha. Lakini katika hili bana, naomba niweke wazi, target kubwa ya Harmonize ilikuwa si kuonyesha watu kwamba mwanamke ni anatakiwa aweje ama awe vipi, lakini kubwa zaidi nadhani target yake ilikuwa ni kuwakumbusha watu kwamba mwanamke anatakiwa kupewa heshima yake anayostahili. Na Madebe sasa kuna huu ujumbe ambao nisema nataka nimalizie. Huyu hapa anasema kabla hujamfunza Harmonize na wewe jifunze namna ya kuwapa heshima wanawake wanayostahili. So ni watu wengi ambao wameenda na yeye, tunafahamu kwamba Madebe na yeye amekuwa na changamoto kubwa ya issue ambayo inaendelea katika maisha yake, lakini pia ukiangalia amekuwa katika sintofahamu tofauti tofauti za yeye kuhusishwa pia na kutowapa heshima wanawake, na amekuwa kwenye changamoto hiyo kwa kipindi kirefu. Moja kati ya kitu ambacho binafsi nilitamani sana kukisikia kwa Madebe ni kwamba kile ambacho alitamani kukirekebisha basi angekiweka wote tukifahamu, lakini pia huenda labda ameamua kutumia hekima hiyo ili basi kusiwe na namna yoyote ya yeye kufikiriwa vibaya ama pia yeye kuonekana ni miongoni mwa watu ambao hawajapenda ama hajafurahia kile ambacho Harmonize amekifanya, ila ameamua kuweka wazi msimamo wake ni upi na kipi ambacho yeye anaamini Harmonize alitakiwa kukifanya ama ni kipi ambacho anaamini kwamba Harmonize alitakiwa kukitenda kwenye huo wimbo. Sasa hatujajua shida ipo kwenye kiwiliwili au kitu gani. Wewe una maoni gani ya kumweleza Madebe Lidai juu ya hili? Lakini kingine ambacho nasisitiza tu ndugu mpenzi mtazamaji ni kuendelea kuwaunga mkono hawa wasanii wetu, kuendelea kuwapa nguvu, kuwapa moyo juu ya kile ambacho wanaendelea kukifanya. Lakini pia tusisahau ni miongoni mwa watu ambao kwa namna moja ama nyingine bado tunawahitaji sana, lakini pia wao pia wanahitaji hii sanaa ili waweze kuendelea zaidi, lakini pia waendelee kuendesha maisha yao. Instagram tunapatikana kwa jina la Hatua TV, Facebook page yetu pia ni Hatua TV, tufuate huko kwa ajili ya kujuza, kujulishana, lakini pia ushauri na maoni tofauti tofauti sisi tutayapokea. Ya Madebe Lidai na Harmonize tuwaachie wao bwana watakapokutana huko DM, lakini hapa tuzungumzie zaidi muziki na tuzungumze zaidi ni nini ambacho tunastahili kukifanya kutokana na kile ambacho tumeamua kukifanya. Hii ni Hatua TV, maoni yako ni muhimu zaidi. Instagram ni Hatua TV, Facebook page yetu pia ni Hatua TV. Usisahau kusubscribe pia kwenye YouTube channel yetu ili uwe moja kati ya watu wa kwanza kabisa na maridadi ambao wanaweza kupata video zetu punde tu zinapokuwa hewani.